Habari za saizi, kwa jina naitwa Queen Edward wa LOLEZA TV, na leo tutakuwa na kipindi kinachowahusu zaidi mabinti, na leo tutakuwa na mtaalamu wetu hapa ataenda kuzungumza. Karibu mtaalamu.
Asante sana. Mimi naitwa Clemence Mwandambo. Nimekuja hapa Loleza TV nije nizungumze kidogo na mabinti. Maana mabinti wengi wanaingia katika ndoa alafu wakati mwingine hawajui wanaenda kufanya nini. Inawezekana pia wanajua wanaenda kufanya nini, lakini kwa asilimia kubwa mabinti wa sasa wanaingia katika ndoa, wanakuwa na imagination lakini hawajui wanaenda kufanya nini. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka kukigusa siku ya leo, unajua mabinti wengi wanajifunza mapenzi kupitia Facebook, wanaangalia masuala ya Ulaya na kuacha mambo ya Kiafrika.
Yeah.
Sasa nataka kuongea na mabinti hasa wanaotazama Loleza TV wakati huu. Ndugu mtangazaji, ni kwamba mabinti wengi wanaingia katika ndoa wakiwa tayari, tofauti na enzi za zamani.
Yes.
Mabinti walikuwa wanaingia wakiwa mabikira. Sawa? Walikuwa hajui mwanaume anaingia kama kipofu tu. Lakini sasa hivi unakuta binti anaingia tayari ni mtaalamu. Sasa ninachotaka kuwashauri, unaweza ukaingia katika ndoa sio bikira lakini ukaurudisha ubikira wako.
Sawa.
Naelewa sasa? Lakini utaurudisha vipi? Unapoenda kwa mwanaume kwa mara ya kwanza, usipende kuonyesha mbwembwe zako za Facebook. Sawa? Mara sijui nataka kunyonya, si mara nimezoea kufanya hivi, mara nimezoea napenda kufanyiwa hivi. Utamfanya yule mwanaume awe inferior. Alafu akawaza kwamba kumbe nimeoa changu doa. Naelewa vizuri?
Sawa.
Kwa unapokwenda kule mahali, unapofika kwa mara ya kwanza, jinyenyekeshe mbele ya mwanaume. Jionyeshe kama wewe utafikiri ndio unamjua mwanaume kwa mara ya kwanza. Mpe thamani yake. Sawa sawa? Umpe thamani yake. Akizungumza unakuwa mtii kama walivyoandika katika maandiko kwamba mwanamke amtii mwanaume, alafu mwanaume ampende mwanamke, sawa? Kwa hiyo kwa sababu mwanaume atakapoona mbwembwe zako unaweza kusababisha akawa inferior, alafu akakosa amani hata kushiriki tendo la ndoa, akajikuta hata wanaume wako wanafanya nini? Unapotea. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo binti anaweza kuwa binti kakutana na wanaume wa aina nyingi. Inawezekana wanaume watano kabla hajaolewa, au wanaume 10, au kakutana na wanaume labda zaidi ya 20. Maana siku hizi mabinti ni wataalamu bwana.
Wapo watu kama hao?
Sasa wanajua wenyewe. Sasa lakini ninachojua ni kwamba asilimia kubwa hawaolewi na waliowaanzia hiyo kazi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa binti anapofika mahali hapo anaweza kama amekutana zingine ndefu, zingine fupi, zingine nyembamba, zingine nene.
Sawa.
Mnaelewa vizuri?
Sawa.
Lakini sasa inawezekana kwa mume wake hakufanani na kule. Inawezekana utaalamu wa mtu atakayekutana naye sio kama ule aliyokutana nao yeye. Lakini inabidi atafute ubikira arudi. Kama kweli nia yake ni kudumu na ndoa, ni lazima anyenyekeshe mbele ya mwanaume, awe kama vile anakutana naye kwa mara ya kwanza, hajawahi muona mwanaume katika maisha yake. Napata vizuri?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ninawashauri sana mabinti, wanaume wanakuwa na hali ya kukata tamaa kwamba nijua nimepata mwanamke kumbe nimepata changudoa. Sasa unakuta kuna nimekutana watu wengine anakwambia, nikutana mwanamke ananiambia, mimi nimezoea kunyonya. Sasa ulizoea kwa nani? Kwa tayari pia unatengeneza question mark. Unaona vizuri? Unatengeneza question mark. Ulizoea kunyonya kwa nani? Au mimi nimezoea kunyonywa. Ulizoea kunyonywa na nani? Naomba unifanyie hivi. Unaelewa vizuri?
Sawa, nakuelewa.
Ulizoea kunyonywa nini? Kwa hiyo unaweza ukamweka mtu anakuwa na maswali mengi kwa sababu yako. Kwa matokeo yake unaikosa ndoa. Ulikuwa na lengo zuri la ulikuwa na lengo zuri la kuolewa. Ulikuwa na lengo zuri kwamba sasa nimefika mahali ninahitaji mume. Na inawezekana umemuomba Mungu, lakini unaenda kukosea katika matendo yako. Sawa?
Sawa.
Na sisi wanaume asili yetu tunapenda utawala. Yule jamaa anaponyenyuka yule. Unaelewa vizuri? Nafikiri unanielewa vizuri.
Sawa, nakuelewa.
Yule jamaa anaponyenyuka anatangaza utawala. Sasa yule jamaa akinyenyuka akitangaza utawala, unatakiwa ujinyenyekeshe chini yake. Kwamba niko tayari kwa ajili yako baba. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Sawa sawa. Yani lazima ujue kwamba mwanaume anataka kutawala. Sasa lazima ukubali kuwa chini ya utawala ule wa mwanaume. Ya? Iwe ni ndani, iwe ni nje, unapofuatana mtu wako, hebu mpe nafasi. Anapojiamini mbele zako, kwa mimi ndio kidume kuliko wanaume wote, basi ujue hiyo ndoa ipo. Hata we binti unaonisikiza saizi, hakikisha kwamba unasimamia ndoa yako, mwanaume ajisikie kwamba ndoa yake ipo. Sawa? Baada ya hapo Nafikiri sijui kama kuna swali.
Umesema huyu jamaa anapoamka anatangaza utawala. Huyu jamaa ni nani?
Umeelewa swali lako? Wewe ni mtoto wa kike. Siwezi kujua umeanza au bado, lakini tunaposema jamaa anaponyenyuka, wewe unajua ndani ya mwanaume uamkaji uko sehemu gani ya mwili. Nzuri. Na ndio maana nasema hey, sasa hilo eneo linapoamka, hilo eneo lenyewe ni ishara ya utawala wa mwanaume. Na ndio maana kwamba linaponyenyuka lile eneo, kwa mwanamke unachotakiwa ni kuwa mtii. Baba njoo, baba karibu. Unaelewa vizuri eh?
Sawa kabisa.
Ehe. Na mwanaume ndipo anaposikia kwamba yeye kweli ni mtawala. Nafikiri nimekujibu swali vizuri. Sawa sawa.
Mtaalamu, wanaume wengine wanatofautiana. Mwingine anapenda mbwembwe, kumfanyia mbwembwe ile. Mwingine ukipoa hivi anakuona yani sijui mwanamke gani, yani hujui kitu. Tushike lipi?
Nakuelewa. Sasa ni hivi, utajuaje kama huyu anapenda mbwembwe au huyu hapendi mbwembwe? Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani inatakiwa mwanamke lazima wewe uwe mtulivu, umsome mtu. Na wakati mwingine mtu anaweza akasema anataka staili hii kukupima. Sasa unachotakiwa wewe jionyeshe kwamba no, hii staili mimi siijui, labda unifundishe. Unaelewa vizuri? Ehe. Na usio kusema nifundishe afu unaonekana tena unaijua kuliko hata kufundishwa. Sasa ni vizuri mtoto wa kike uwe mnyenyekevu mbele ya mwanaume, ili mwanaume aweze kujiamini, ajiachie anavyotaka, akushike anavyotaka, ajitoe anavyotaka, ili hatimaye atimize, ajue kwamba kumbe mimi ndio mwanaume ndani ya nyumba, hakuna mwanaume zaidi ya mimi. Sawa? Na pia ni vizuri sana kujiangalia, hasa napenda sana mnielewe kwamba unaweza kwa binti unamwambia mumeo kwamba wenzako wanafanya hivi, wewe sio kama wanaume wenzako.
Sawa kabisa.
Ukishamlinganisha mwanaume umeshamfanya kuwa inferior. Sawa? Umeshamfanya kuwa hovyo. Kwa hiyo unaweka talaka, unasababisha ndoa yako kuto kudumu muda mrefu. Lengo hapa umpe mwanaume nafasi ya kukutawala. Unajua kabisa uweze kunitawala hana. Kwa hata kama anapenda mbwembwe, hata mavazi, samani nitapenda kuingiza ile swala Hata mavazi haya. Kuna wengine wanavaa vitu vingine kiunoni, wengine wanavaa vitu vingine kwenye miguu, wengine wanavaa vitu mbalimbali mwilini. Hebu unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, achana na hivyo vitu, usivae kama hakujui vizuri. Yeye ndio atakayosema napenda uvae hiki, napenda uvae hiki, napenda uvae hiki. Unaweza ukaenda na mtu mwingine, hivyo vitu ni tatizo katika maisha yake. Sawa?
Sawa kabisa.
Au ana habari mbaya kuhusu kitu unachokivaa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa makini sana unapoenda kwa mara ya kwanza, hasa kama hujawahi kukutana naye kimwili, au unapokutana na mtu kimwili kwa mara ya kwanza. Kwa unachotakiwa ni kuwa makini, hivyo vitu achana navyo.
Mtaalamu, vipi kuhusu swala la kuvunjika kwa ndoa unazungumziaje?
Okay, ningependa kuzungumza swala la kuvunjika kwa ndoa, lakini somo moja ambalo ni refu sana. Nafikiri ni vizuri utafute muda tena mwafaka ili tuje tuzungumzie hili swala kipindi kijacho. Asante sana.
Asante. Ndugu watazamaji, na huyu ndio mtaalamu wetu leo tulikuwa naye kwenye kipindi cha Kitchen Party. Karibu sana.
Asante na
Unawaambia nini watazamaji?
ninashukuru. Ninachowaambia watazamaji ni kwamba masikio na macho yao yawe tayari kutazama Loleza TV. Na ni kwamba niko tayari kuja. Naweza nikaja katika swala kuachana au talaka, au nikazama kwa mabinti tena siku nyingine, ili mabinti waweze kuelewa zaidi nini wanatakiwa kufanya, wanawajibika wapi au wanakosea wapi, waweze kutambua. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Amina.
Nikutakie jioni njema.
Amina.
Karibu Loleza TV.
Asante sana.
Asante sana.
Amina.
Ndugu watazamaji, na huu ndio mwisho wa kipindi cha Kitchen Party, na leo tulikuwa na mtaalamu wetu Premise Mwandambo. Usikose kututazama Loleza TV. Asante na kwaheri.
Loleza TV.